Tanzanian sweetheart wetu last born wa taifa Nyumbu Twiga maarufu kama Wema Sepetu anaumwa jamani, anaumwa magonjwa yote ya hatari ambayo endapo yakikushika kwa kasi basi unaweza ushindwe kusimama hapo ulipo, yani wewe ukawa ni mtu tu wa kitandani. Na kutokana na namna ambavyo alivyotuambia magonjwa hayo, namba zake, unaweza ukajiuliza sasa yeye anawezaje kushika simu ama anawezaje kuposti, anawezaje kuchati huko Instagram, kwa sababu asilimia kubwa ya watu wenye hivyo ambavyo amevitaja yeye mara nyingi sana wanakuwa kama kulazwa, wamelazwa, lakini yeye nguvu ameipatia wapi? Lakini kitu kingine ambacho kimefurahisha watu wengi sana, na hakika wengi wamesema hilo jina la Last Born basi limefika mahali pake, ni hilo deko analolionyesha kipindi yupo kwenye matibabu. Alikuwa anachoma sindano pale, bila shaka huenda alikuwa anachukua vipimo ama ndo tayari ameshachukua vipimo ila ameandikiwa sindano za kwenye mishipa, kwa hiyo anachoma zile sindano, namna ambavyo analia kwa madeko ati anadai kwamba yeye ni mwoga wa sindano. Ni jambo ambalo limezua gumzo, lakini kitu kingine ambacho kimezua gumzo ni kutokana na magonjwa ambayo ametuambia kwamba anaumwa, namna ambavyo ameyaelezea, alafu yeye kumuona kwamba kama bado nguvu bado zipo zipo, kiasi cha kwamba watu wengine wanafikiria kama ni utani hivi ama ameamua kutujoke, naweza ikawa anaumwa, lakini sicho ambacho ametuambia. Bana, hivi mtu kuwa na malaria 80 ni kitu mchezo? Japokuwa wanasemaga wingi wa malaria sio jambo ambalo inaweza kumfanya mtu awe mahututi, ila malaria ikiwa chache ndo anasemaga ndo inaweza kumuendesha mtu sana, yani ikiwa chache, ikiwa moja mbili ngapi, ndo inaweza kumuendesha mtu sana, lakini 80 huko sijui ngapi huwa haimsumbui mtu sana, japokuwa kuna wengine idadi yani wale wadudu wakiwa wengi ndo wanasumbuka zaidi. Sasa sijui inategemeana na group ya damu ya mtu ama ni vipi, madaktari watanisaidia. Wema Sepetu jamani ametuambia ana malaria 80. Kwa kweli tangu nizaliwe ndo nasikia hii kitu kwamba mtu anaweza kawa na malaria 80 alafu bado yupo, yani hayuko mahutiuti wanaita mahututi wala, yani yupo, unajua anachati anafanya nini, kwa sababu anawajibu watu huko Instagram na hata anapata muda wa kuposti, can you imagine? Lakini zaidi ana damu 6. Hapa sasa ndipo hata mimi nikasema ngoja nichukue kiti nikae. Damu 6 ni damu chache sana. Damu ikiwa chache hakika mtu inakusumbua sana na hauwezi kufanya chochote. Damu mara nyingi haitakiwi kupungua kiasi hiko, at least iwe 12 ngapi huko, lakini yeye ni 6, yani 6 imepungua kiasi hiko, yani 6. Ehe, jamani, mambo ni mambo kweli kweli. Mwenyewe kuna kipindi damu yangu ilikuwa inasoma 16 na nilikuwa nasumbuka. Hiyo ni normal, of course, 16 sio nyingi sana wala, yani si nyingi sana wala si ndogo sana, kwa sababu wingi wa damu nao ni shida na uchache wa damu ni shida, lakini at least unaambiwa uanzie kwenye 12 hivi, 12 hivi mpaka 10 na ngapi huko, lakini 6 yani 10 kushuka chini huko inakuwa uko kwenye riski. Sasa Wema Sepetu anatuambia yeye ana damu 6, lakini huko kwenye Instagram anaposti na anaendelea kufanya vitu vyake na si vingine bali anatuonyesha ni hali namna gani hivi anaumwa. Kupitia kwenye Instagram page yake masaa chache yaliyopita, asubuhi ya leo aliweza kuposti picha yake akasema too sick, yani kwa maana kwamba anaumwa sana. Ametujuza mashabiki zake, followers wake hao milioni 9. Unajua jamani, Wema Sepetu ana milioni 9.7 followers, anakimbizana kweli kweli na Zarina Hassan ese. Na ndio maana Mange Kimambi alimwambia kwamba ana boost followers na Wema Sepetu akaamua tu amjibu kwa sababu wala habusti, yani ni vile tu watu wanavyompenda na kuamua kumfuatilia. Unafahamu Wema Sepetu ni mkongwe sana, yani katika tasnia hii ya sanaa, yani ni mtu wa muda mrefu sana, na mambo anayoyafanya unaweza kuona kama ni madogo, lakini miongoni kati ya mastaa East Africa wanaofuatiliwa sana. Kwa hiyo ametuambia kwamba anaumwa too sick kupitia kwenye Instagram page yake. Sasa watu wengi sana wali comment na kumpa pole. Kama huyu hapa Esma Platnumz alimwambia pole, machungwa unatumia. Wema Sepetu akamjibu akamwambia malaria ipo 80, UTI ya kutosha, damu ipo 6 baby, meanza dozi jana, sielewi mdomo mchungu.
Yaani ukamuuliza tu pole, machungwa unatumia, hajaambiwa unaumwa nini, lakini Wema Sepetu akaanza kutiririka, malaria ipo 80, UTI ya kutosha. Ni mtu mmoja huyo ana malaria 80, UTI ya kutosha, nakwambia damu ipo 6 baby, na ameanza dozi siku ya jana, kwa maana kwamba Jumapili. Haelewelewi kwa sababu mdomo mchungu, kwa maana kwamba hawezi, yani ana lose appetite hata ile ya kula. Jamani, hapo ndipo mtu unashangaa. Romy Jons akamwambia na ukatulie kwenye ndoa dadangu. Unafahamu Romy Jons mara nyingi sana huwa anaenda OP, ni mtu ambaye ana vimbwanga mbwanga siku hizi. Mwanzia anasema naumwa afu anamwambia tulie kwenye ndoa. Na huwa anapenda sana kuvujisha siri Romy. Kwa hiyo hata ile ambacho amekicomment hapo unaweza kuona kama ni jokes ama ameenda OP, lakini kikawa na ukweli ndani yake. Wema Sepetu akamjibu da, ila Romy akaweka viemoji kama vya kuwa na aibu hivi, alafu akacheka mgonjwa huyo. Sasa watu wakamwambia Wema Sepetu damu 6. Huyo aliandika damu 6 alafu akashangaa. Huyo hapa anasema Wema Sepetu pole sana kipenzi chetu, Mungu ataku ha jamani Kiswahili sijui ameandikaje. Huyo hapa anaambia Wema Sepetu unafeli wapi? Unaulizwa machungwa unatumia, unaanza andika composition. Haya, quick recovery though, unaona wengi sana wamecomment. Huyo anasema jamani, damu 6 ya Wema Sepetu, nunua beetroot inaitwa nini? Beetroot of course, unywe sana, brandy na tembele bichi, kunywa maji yake, Mungu akupe shifa yake. Huyo anasema mwambie Wema Sepetu maji ya tembele kwa wingi. Bana, kwa hiyo ndivyo alivyo wanamshauri sasa hapa vitu vya kunywa. Anasema jamani, malaria 80 sio mchezo, wewe ni nyingi sana. Huyu hapa akamwambia Wema Sepetu jitahidi sana, damu 6 sio nzuri. Kwa kuna wengine wamemuonea huruma hapa. Huyu anasema basi tatizo hapo ni damu my dear, inatakiwa kawaida uwe na 12, hapo kwenye 6 imepungua sana. Jitahidi kutumia dawa za damu na vitu vya kuongeza damu kama matembele, matunda na hivyo, pole sana. Kwa hiyo wengi sana wamempa pole. Sasa jambo ambalo wengi tena wamelidis kwa maana kwamba binti wa Madeko Lastborn wa taifa aliyempa ile jina, jamani, kweli kabisa limefika mahali pake. Unafahamu Lastborn katoto kamwisho kaziwanda mara nyingi sana kanakuaga na madeko madeko, yani kwa wazazi wake, na hata wazazi pia wanaweza kukadekeza haswa kwa sababu ni mtoto wa mwisho. Kwa hiyo hata huyu amempa jina la Lastborn wa taifa, si kwamba kiumri ni mdogo kuliko wengine, hapana, lakini ni vile tu ambavyo yupo sauti yake ya madeko na kadhalika, unajua. Sasa huyo pali ni Wema Sepetu aliweza kutupostia video akiwa hospitali. Hapa anachoma sindano ile ya kwenye mshipa, analia kweli kweli, anataja majina yote, mama yangu, mtume, dokta, sijui nini, unajua ni vile mtu kulia sindano ikiwa inachomwa na haangalii kabisa, yani unamwona kabisa analia na unakisikia kabisa kisauti cha hivyo kulia kabisa in serious. Akaandika malaria 80, UTI ya kutosha, damu ipo 6, I go see pepe. Unaona, hakuishia hapo, akaweza tena kuposti nyingine akisema kwamba jamani, sindano, alikuwa anazungumzia kwa habari ya sindano, kwa maana kwamba alivyokuwa muoga wa masindano na kadhalika. Anakuambia sindano zinauma hizi jamani, alituambia hivyo, aliandika hivyo kwamba sindano zinauma kweli kweli, na kama unavyomuona hapo anaugulia maumivu. Sasa kwenye comment watu wakamwambia dada Wema, hiyo ni sindano tu, sasa uchungu inakuwaje? Kama unaogopa tu sindano, huo uchungu inakuwaje? Mwingine akaja akacomment akasema unaogopa sindano ya dokta, na ex wako je? Huyu anasema kwamba mwingine alicomment akasema Wema anapenda kudeka. Huyu anasema ndio mbembeleze Lastborn wa taifa, yani kwamba tumbembeleze Lastborn wa taifa kwa sababu tumempa wenyewe jina la Lastborn, kwa hiyo atudekee tu, yani ni ana haki yake kutudekea. Huyu hapa anasema kwamba achana na sauti ya Wema, msikilize huyu anayesema basi pole. Yes, mwingine akasema kwamba wengine wanasema na ushukuru Mungu umeenda hospitali ya private, ungeenda serikalini huko ungechambwa. Yani kwamba nakwambia jitu zima linalia, embu huko niache mimi nifanye kazi yangu, nafahamu hawanaga lugha za kubembeleza kabisa, ila hospitali za private hizo, ai jamani, Hata ukienda na mtoto anaanza chanjo, kuna mmoja anakuwa anambembeleza bembeleza na midolidoli. Yaani mama hata upati shida. Private mara nyingi sana wanakuwa na care ya ajabu, ila serikalini huko. Huyu hapa anasema mimba alikuwa anatoaje? Si alisema ametoa nyingi sana. Sasa kama anaogopa tu sindano, hayo maumivu mengine huko yanakuwaje? Huyu anasema tatuu na sindano kipi kinauma sana? Yaani kwa hivyo ambavyo analia na kati mwilini mwake kuna tatuu. Sasa alivyokuwa anachora tatuu, je, alikuwa anapiga makelele kama hivyo ama vipi? Huyu anasema dada muongo huyo, wakati kachomwa yale masindano ya kupunguza mwili yanayo ogopesha hata kuiangalia, kisha sindano hiyo ndo analia. Hiyo anasema kwa nini dokta simpige jibao la mdomo jamani? He. Mwingine akasema una bahati hospitali binafsi wanabembeleza hivyo, ungeenda hospitali za serikali ungeona ungesimangwa, ukamdekee manunu. Kwa hiyo hivyo mwingine alicomment akasema tangu kaitwa lastborn wa taifa kila kitu anafanya cha kiteto, kila kitu anafanya tu cha kitoto. Jamani, mwingine alicomment akasema bongo ina vituko. Kwa hiyo hapo cha ajabu kipi? Kwa hiyo unaenda hospitali na kamera? Kwa wengi sana wamecomment kushangaa kwamba Wema Sepetu anaogopa sindano tu hizi. Je, huku alivyokuwa anafanya abortion ama hizo tattoo amewezaje kuvumilia? Lakini wengine wanamwambia kwamba ni mdekaji, sababu anavolia mtu mzima. Jamani, unajua kuna ile kuugulia kwa kawaida kiutu uzima unaumia lakini ulii kama mtoto. Lakini hapa Wema Sepetu jamani, hebu msikie anavyolia alafu niambie. Lakini kwa wewe ambaye ni mtaalamu niambie kweli marali ya 80 huwa inakuwaje ikikukamata? Kweli kabisa unakuwa na nguvu ama ndo vile wingi wake, yani ukiwa na marali ya nyingi sio kwamba itakuendesha zaidi, kwa sababu Wema Sepetu anatuambia na marali ya 80 ana UTI ya kutosha, lakini pia damu ipo 6 na bado tunaendelea kumuona akiposti hivyo vitu anavyoviposti. Hem, niambie kwa utaalamu wako wewe, je, Wema Sepetu angeweza kweli kusurvive kwa hivyo? Hatusemi kwamba angekuwa mahututi, lakini hata ile nguvu tu ya kushinda mtandaoni mtu unaipataje ukiwa na hali hiyo ya magonjwa? Achilia komenti yako hapo, lakini kwa habari nyingine zaidi usiache kutufuatilia. Mary Joseph.